Ni katika mwendelezo wa kutembelea viongozi mbalimbali wa kiserikali hapa visiwani Zanzibar, na leo tumemtembelea mkurugenzi wa taasisi ya viwango Zanzibar ambapo tumekuja kumpongeza kwa kazi nzuri ambayo amekuwa akiifanya tangu amekabidhiwa jukumu hilo, lakini kubwa kabisa kazi kubwa ambayo anaifanya ya kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwenye mapambano makubwa ya kuifanya Zanzibar kuwa na uchumi wa buluu. Kwa hiyo Simba Sports Club hii leo tumemtembelea mkurugenzi wa taasisi ya viwango Zanzibar Mheshimiwa Yusuf Nassor kwa ajili ya kuja kumpongeza kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, lakini pasina kuficha Mheshimiwa Yusuf Nassor ni mnyama kweli kweli na ni mtumishi wa zamani wa Simba Sports Club. Kwa hiyo ukiachilia mbali dhamira yetu ambayo Simba Sports Club ya kuwapongeza na kuwashukuru viongozi mbalimbali, na vile vile tumekuja kumpongeza kwa kazi kubwa ambayo amewahi kuifanya na anaendelea kuifanya akiwa Simba shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya shughuli hiyo pamoja na kumkabidhi zawadi kutoka Unyamani. Mheshimiwa, tumekuja lengo letu kubwa kama ambavyo tulitangaza kwenye mkutano wetu wa juzi na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ya kwamba tumekuja kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi, lakini hatutaishia kwenye kucheza mpira tu na kuondoka. Tunataka kufanya beyond football. Tunataka kuacha alama nyuma ya mpira, na tunataka kushiriki kikamilifu kwenye sekta mbalimbali ambazo zinachagiza ustawi wa uchumi wa Zanzibar. Kwanza tutashiriki kikamilifu kwenye kutangaza vivutio vya utalii hapa visiwani, lakini vile vile kwenye kuunga kampeni jitihada za Mheshimiwa Rais kwenye uchumi wa bluu. Sasa tunafahamu ya kwamba kwenye hii kampeni ya uchumi wa bluu Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi yuko bega kwa bega na viongozi mbalimbali ambao wanamsaidia kwenye kutimiza azma hiyo. Na kupitia taasisi hii ya viwango Zanzibar, wewe ni mkurugenzi mkuu ambaye unamsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba vitu vyote ambavyo vinaingia Zanzibar, vinatoka Zanzibar, vinakuwa na viwango vya ile standard ambayo serikali yake imeweka. Kwa kutambua kazi kubwa ambayo unaifanya kupitia taasisi hii, tumekuja kukupongeza, tumekuja kutambua kazi kubwa ambayo unaifanya, lakini kubwa kabisa tumekuja kukuletea zawadi kutoka Simba Sports Club. Zawadi hii ni baraka, ni zawadi kutoka kwa rais wa heshima wa klabu ya Simba kuja kwa bodi ya wakurugenzi, management ya Simba, washabiki pamoja na wanachama wa klabu ya Simba. Kwa ufupi ni kwamba ni zawadi kutoka Simba Sports Club kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Na sisi kama Simba tunadiriki kusema ya kwamba ndani ya muda mfupi ya utawala wenu tumeshuhudia mabadiliko makubwa na maendeleo makubwa ndani ya visiwa hivi vya Zanzibar. Hasa hili haliwezi kupita kavukavu bila Simba Sports Club na sisi kuonyesha jitihada na juhudi zetu katika kile ambacho mnakifanya. Ndio maana hii leo tumekuwa na ziara katika maofisi mbalimbali ya viongozi, na moja kati ya viongozi ambao tumewachagua kuja kuwatembelea na kuwaletea zawadi ni pamoja nawe mheshimiwa hapo mkurugenzi wa taasisi hii ya viwango Zanzibar, na tunapenda kukwambia tu kwamba unafanya kazi kubwa, unafanya kazi nzuri. Simba Sports Club tuna appreciate, tunakubali kazi yako na tunakuombea uendelee kuipeperusha vema bendera ya Simba Sports Club ukiwatumikia watu wa Zanzibar.
Naam, kwa kipekee kwanza na nipende kuwakaribisha katika taasisi yetu ya viwango, timu nzima ambayo inaongozwa na wewe ndugu yangu Ahmed Ally. Lakini pia naomba pia niwashukuru wapenzi wanachama wa Simba Sports Club. Kama ulivyosema, mimi nilikuwa pia ni mfanyakazi wa Simba Sports Club, lakini pia sio mfanyakazi tu, lakini pia ni mwanachama, lakini ni mpenzi kama ulivyosema ambaye hajifichi kuhusu Simba. Kwa kweli kama ulivyosema, jitihada zenu za kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais ni kubwa, na kwa kipekee nimefurahi sana nilivyoona CEO wa Simba alivyojipambanua hasa katika suala la kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye suala la utalii. Ni suala kubwa na la kuigwa. Lakini Simba haikuanza leo. Simba tulianza nayo na ile Visit Tanzania kama mnakumbuka, watu hawakutuelewa mwanzo, lakini baadaye wakaja wakaelewa kuwa ni dira kubwa sana, na Mheshimiwa Rais naye baadaye akajipambanua kwenye masuala mengine ya kiutalii. Lakini pia umezungumzia suala la uchumi wa bluu. Mheshimiwa Rais pia amejipambanua kwenye masuala ya uchumi wa bluu, na sisi kama taasisi ambayo inahusika na viwango tunalisaidia hilo kwa kuhakikisha kuwa bidhaa zote ambazo zinazalishwa kutokana na uchumi wa bluu ni bidhaa ambazo zinakidhi viwango vya kikanda na vya kimataifa. Lakini kikubwa ambacho nimefurahi kukiona, Mheshimiwa Rais amejipambanua kama ni mwanamichezo. Nadhani mmekuwa Zanzibar hapa, mmezunguka, haipiti mitaa miwili mitatu utaona viwanja vya michezo vinajengwa, either viwe vya tennis, either viwe vya basket au vya mpira wa mguu. Kwa hiyo hilo kwanza litasaidia kwanza vijana wengi kujipatia ajira, maana yake kuingia kwenye michezo. Lakini pia kuna siku hizi wanaita kuna sports tourism. Timu zinaweza kuja hapa Zanzibar zikaweka kambi kwa sababu facilities zipo, hoteli zipo, kwa hiyo tukapata watalii. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameangalia beyond ya utalii wa kawaida na ameamua kuwekeza katika utalii huu wa kimichezo. Kwa hiyo ni jambo kubwa, lakini na nyie Simba kama timu kubwa hapa Tanzania mmejipambanua kwenda kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo niwapongeze katika hilo, lakini pia niwashukuru President Salim na mwenyekiti Salim pamoja na CEO, lakini pia ndugu yetu Mo ambayo ni amewekeza hela nyingi sana katika klabu yetu hii. Tumshukuru sana kwa sababu hii Simba ambayo inaonekana leo imetoka mbali. Wanasema usione vinaelea ujue vimeundwa. Kwa hiyo walikuweko Simba wanajua historia ya Simba ilipotoka na ilipofika sasa hivi. Kwa hiyo kwa kipekee niwashukuru hawa, tupelekee salamu zetu. Na la mwisho kabisa, mimi naamini mashindano haya Simba itabeba kombe. Kwa hiyo tusubiri, tuvute subra, lakini Simba kombe la Mapinduzi, wakati tunasherehekea miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, basi na Simba naye ataingia kwenye historia ya kuchukua kombe hilo kwenye miaka 60 hii. Kwa ni kushukuru kwa kipekee kwa kuweza kufika ofisini kwetu na kuiwakilisha timu ya Simba, na nishukuru kwa zawadi ambayo umetuletea. Asante.